Naam, na kwingineko sasa tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mafunzo kwa wanafunzi wa mavijana wa kike pamoja na wa kiume na wale wanaoishi na ulemavu kuhusu unyanyapaa wa hedhi kwa watoto wa kike. Robert Malala ambaye ni mwandishi wetu kutoka kaunti ya Busia, mtazamaji, aliweza kuhudhuria hafla hiyo kisha baadaye kuandaa na kutusomea taarifa hiyo kwa kina.
Asilimia kubwa ya wasichana mashinani hawana uwezo wa kumudu gharama ya kununua sodo kila mwezi, hali ambayo inasababisha wengi wao kukosa kuhudhuria masomo na kuathirika kielimu. Ni kauli yake mshirikishi wa shirika la Forum for African Women Educationalists Kenya FAWE kaunti ya Busia, Evelyn Amunga, ambaye amesema kwa kupitia kwa mpango wa Tuseme Club wameanzisha mafunzo dhidi ya unyanyapaa katika masuala ya hedhi, na sasa mafunzo haya yanaanza kuzaa matunda, ikizingatiwa kwa sasa wasichana wengi wanapata ujasiri wa kujieleza mbali na kutengeneza visodo kutumia vitambaa.
Our intervention in schools is through the Tuseme Club. And through the Tuseme Club, we give girls opportunity to speak out issues affecting them. So that's why we are here as Tuseme Club members. We are creating awareness to sensitize girls that it's not through becoming pregnant that they will stop menstruating. This is a biological process, and becoming pregnant, it's an expense to them. So you are trying to address them to take menstrual period as something normal and to embrace education so that their future can be brighter.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Mabunge RC na ubunge la Nambale, balozi wa masuala ya hedhi katika kaunti ya Busia Christine Namaindi amesema kuwa wanahusisha wanafunzi wa kike na wa kiume katika masuala hayo na kuwapa fursa ya kufichua changamoto zinazowaathiri.
So we are preaching out that it's a natural biological process to any girl between 9 years and 45 years to go through this process. And then we are also advocating for the safe space within our first-time menstruators, within the girls in the school. And in this case, we can see we have a club called Tuseme Club that are advocating for these issues, on issues of menstrual hygiene. And then there's this subject of trying to break the silence through demystifying the cultural norms or taboos. Because up to the moment, we still have regions or communities where the whole subject of menstrual health management is still a taboo topic. So we want to normalize the whole subject of menstrual hygiene management so that it helps to end stigma.
Usemi huo uliungwa mkono na Mwalimu Mori Nasiko ambaye ni balozi na mwanzilishi wa taulo za hedhi zilizoshonwa, na kusema kwa sasa ubunifu wa taulo za vitambaa umesaidia kuimarisha elimu ya mtoto msichana katika kaunti ya Busia ikilinganishwa na awali.
Mtoto wa kike hawezi kuafford sanitary pads kila mwezi. Nikaonelea heri tupate suluhisho ya mwisho, ili akipata hizi za kutumika unaweza kutumia leo uoshe tena utatumia baadaye. Mtoto hatakuwa na wasiwasi kutegemea mtu fulani ampe, ili hatakuwa na wasiwasi akikosa pesa atakuwa na yake ambayo pia mwenyewe anaweza kujitengenezea.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa kiume kutoka shule ya upili ya Mabunge RC ambao wamepata mafunzo hayo.
Wavulana pia wanafaa kuhusishwa kwa masuala ya hedhi, kwa sababu wanapoona wasichana wakiwa katika hali ya hedhi waweze kuona ni jambo la kawaida. Hasa katika kidato cha tatu unaweza ona msichana ikielekea mwisho wa mwezi, msichana siku 3 hayuko shule. Hilo ndilo jambo huenda unajua ya kwamba amekosa hizo sanitary pads.
Si hapo awali tulikuwa tunacheka na labda tunamkimbia, tunajitenga naye kwa sababu tulijua kuwa ni laana. Kulingana na leo nimesoma kwamba wavulana wanafaa wajue kuwa hii jambo la wasichana kwenda mwezi ni jambo la kawaida.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, tusalie.